Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Alhamdulillahi bi ni'mati al-Islam. Alhamdulillahi ala kulli halin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, usikum awalan bitaqwallahi ayyuha almuslimun alkiram. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Awali ya yote, ndugu zangu katika imani, niwahusie kama vile nilivyojihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zanguni, hakikisheni yasikufikieni umauti ila nanyi ni wachaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Ametufinyanga tukatokea kwa baba zetu na wengine kwa kusilimu kuwa ni Waislamu. Hili peke yake tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kuwa Muislamu peke yake ni jambo la msingi kweli kweli ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitangaza na amelitaja katika Qur'ani yake. Lakini vile vile hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia Mtume Muhammadin, akawa yeye kwetu sisi ndiyo kigizo chema, ndiye mtu ambaye aliyemteua na akatuambia mfuateni huyu mtafanikiwa. Kwa hili vile vile tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kuna watu au kuna mitume walitamani wawe tu ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika mimi nanyi tumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa afya, uzima, kuyadiriki yale masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia kwenye Qur'an pale aliposema walfajr wa layalin ashr, na apa kwa wakati wa asubuhi ama wa alfajiri, lakini vile vile na apa au nayaapia yale masiku 10 ya Dhulhijja, wa layalin ashr. Pana fadhila kubwa katika mwenye kuapia masiku haya ni kuonyesha kwamba sisi hatukutakiwa kubweteka, tulitakiwa tuhimizane, tulitakiwa tupambane katika haya masiku 10 ambayo yanakwenda kuisha. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao walioingia katika siyamu, katika kuyatafuta fadhila zilizomo ndani ya masiku haya. Lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia tuko katika miezi ya hija. Ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, kwamba hija imo katika miezi maalum. Hija haipatikani muda wowote tu, hapana. Hija ina miezi maalumu na ina masiku maalum. Na hayo mimi na wewe tumeingia katika masiku hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake, nasi tumepata fadhila zilizomo katika masiku hayo. Watukufu wa Islam, ikumbukwe kwamba ndani ya masiku haya kuna saumu. Siku moja Mtume Muhammadin Sallallahu alayhi wasallama amekaa na maswahaba wake, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam suila an yaumin Arafa, aliulizwa kutokana na saumu ya kufunga siku ya Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliulizwa na maswahaba, faqala, Mtume akasema anayefunga siku hiyo yukaffiru sana almadhiya, inafuta makosa ya mwaka mzima uliopita. Yukaffiru sanatul madhiya, ukifunga siku hii ya Arafa, Mtume aliulizwa na maswahaba na akajibu kwamba inafuta makosa ya mwaka mzima lakini uliopita. Angalia fadhila kubwa ambayo inapatikana katika masiku haya ya Dhulhijja, ni fadhila kubwa. Jalia wewe ulikuwa na majizambi mengi umeyakusanya mwaka mzima, Mungu akajalia yote kayaondoa yale. Ni nafasi gani iliyokuwa bora unaweza kuipata kuliko masiku haya? Lakini vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema walbaqiya, na hata mwaka unaokuja anakufutia dhambi kabla hujaufanya, kabla hujatenda huko mbele. Mtume anasema madhambi yanafutwa ya mwaka uliopita, walbaqiya, na mwaka unaokuja mbele. Ya salam, angalia Mtume wetu Muhammadin anavyotakia sisi khairati, anavyotutakia sisi tuingie katika janna. Lakini hakuishia hapo, akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallama an yaumi Ashura, siku ya Ashura ambayo nayo itakuja sio siku nyingi, ni kesho kutwa tu mwezi huu, kisha tunaingia katika masiku haya ya Ashura. Nini aliulizwa? Anasema aliulizwa kutokana na siku hii, Mtume akasema yukaffiru sanata almadhiya, kadhalika siku hii ya Ashura ukifunga unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na nyinyi tuweze kuidiriki masiku hayo ya Ashura, tuseme insha Allah. Lakini hakuishia hapo, Mtume akaulizwa tena an saumi al-ithnain, an saumi yaumi al-ithnain, kufunga siku ya Jumatatu. Akaulizwa tena na maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema siku ya Jumatatu, dhalika yaumu ulidtu fihi, kwamba siku ya Jumatatu ndio siku niliyozaliwa. Siku ya Jumatatu ukifunga, Mtume anasema ndio siku niliyozaliwa. Lakini akasema wabu'ithtu fihi, na ndio siku niliyopewa utume, siku ya Jumatatu. Wa unzila alayya fihi, na ndio siku niliyoshushiwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Jumatatu. Haya ni masiku ambayo mimi na wewe yakitufikia tusiache yakakatiza ilhali hatujayafanyia chochote, tusiachie yakapita mbele yetu hatukufanya kitu, tutakuwa tumejidhulumu nafsi zetu, kama Qur'ani inavyosema katika surati Tauba, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika ile miezi minne mitukufu ambayo imetajwa katika surati Tauba. Akasema minha arba'atul hurum, miongoni mwayo hiyo miezi ni miezi minne mitukufu. Mmoja ni huu tuliokuwa nao, na wa pili ni huo utakao kuja hapo mbele, na watatu ni ule uliopita nyuma ambao ni Dhulqada, na mwingine umejitenga huko kule Rajab mbali kabisa. Inshallah Mungu akitupa uhai tutakwenda kuufikia. Watukufu wa Islam, ikumbukwe tena, ikumbukwe ndani ya masiku haya Mtume Muhammadin katika viwanja vya Arafat alisimama na akawaambia watu mazungumzo marefu, akawaambia watu maneno mazito, akawahutubia hutuba mbaligha, hutuba ambayo imehitwi, imekusanya kila idara. Miongoni mwa jambo hayo, kwa sababu leo tuko katika masiku hayo na wenzetu leo wamesimama Arafa. Alisimama Mtume kama siku hii ya Arafa waliosimama, Basi akiwa katika viwanja vya Arafa alisema maneno yafuatayo. Naomba kunukuu, nimnukuu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume alisema katika khutbatul wada, khutbatul wada, khutba ambayo bayana fiha asasa dini wal furu'a. Khutba hii ilibainisha misingi ya dini, ilibainisha, iliweka wazi misingi ya dini, wal furu'a, na matawi ya dini. Siku hii Mtume Muhammadin aliweka wazi namna gani Waislamu wanaweza kuishi, namna gani Waislamu wanaweza kumuvu katika maisha yao. Tumsikilize Mtume anasema, miongoni mwa maneno hayo anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum. Moja katika mazungumzo hayo ya hotuba hiyo, Mtume anasema inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, ni haramu kuuana, ni haramu kunyang'anyana mali, ni haramu kuporana, ni haramu kuibiana. Maneno haya anayezungumza akiwa katika viwanja vya Arafa. Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, hakika damu zenu ni haramu kuuana. Lakini maal asafi shadid, tukirudi katika dunia yetu tunaoishi sasa, mauaji ndio yamekithiri. Hata nchi yetu imekithiri mauaji. Kila ukiangalia taarifa ya habari, huyu kamnyonga yule, yule kamuibia yule, yule kamnyang'anya yule. Ndicho kinachoendelea katika alamu Tanzania, katika ulimwengu wa Tanzania. Hayo tunayashuhudia kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alituambia maneno mazito haya, akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum, hakika damu zenu na mali zenu ni haramu. Cha mtu kione ni moto, kitu cha mtu kiona ni moto. Tunaibiana hadi imefika mpaka misikitini, tunaibiana hadi imefika katika sehemu zetu za ibada. Tukiulizana hapa, kila mmoja ameiweka viatu vyake katika eneo analoweza kuona kwamba hakuna usahihi viatu vyangu kubaki. Huu sio Uislamu. Uislamu ni kuvua kiatu nje na kuingia na kuswali. Lakini imefika pahala kwamba hatuwezi kuishi. Mtu ataishi na wasiwasi, ataswali na wasiwasi kwamba viatu vyake, vitu vyake ataibiwa. Mtume Muhammad anasimama katika viwanja vya Arafa, viwanja takatifu, viwanja ambavyo Mtume Muhammad anasema wale wanaokwenda kufanya hija, falam yarfudh raja ka yaumin waladathu ummuh, walioko hija wakifanya hija yao vizuri, hawakufanya uchafu wa aina yoyote, hawakuleta mijadala ya aina yoyote kule hija, wanarudi kana kwamba wamezaliwa na mama zao, hawana dhambi hata chembe. Moja katika maneno hayo Mtume Muhammad akaendelea kusema, akasema ila antalqau rabbakum, msiuane msiibiane mpaka pale mtakapokutana na Mola wenu. Haya maneno anayasema akiwa katika viwanja vya Arafa. Naendelea kunukuu, akasema tena Mtume Muhammadin, inna linisaikum alaykum haqqan wa lakum alayhinna haqqun, hakika kwa wanawake wenu, kwa wake zenu, kwa mama zenu mna haki, na nyinyi kwao, na wao kwenu nyinyi wana haki. Lazima tuishi kwa kufanyiana haki. Mfanyie haki mama yako. Katika kitu ambacho tumefeli wengi wetu ni kuto kufanya haki kwa wazazi wetu. Hatuwatizami wazazi wetu, hatuwatizami wazazi wetu. Lakini vile vile tutizame Wazazi, mzazi ana watoto 7, wote kawalea na akawasomesha, wote wana kazi, wawili pengine ndio hawana kazi, lakini waliobaki wanashindwa kuwalea wazazi wawili. Waliobaki wale wawili wale watatu, waliokuwa ambao angalau wana afadhali, wanashindwa kuwasimamia wazazi wawili, wakati wazazi wawili waliwasimamia wao wakiwa 7 ama zaidi ya 7. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammadin, inna linisaikum haqqan walakum alayhinna haqqun, kwa wanawake zenu, kwa wake zenu, kwa mama zenu mna haki kuwafanyia. Hii ni sikukuu inakuja, umemtizama baba na mama wakoje? Umewaangalia? Ndicho anachokisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini hakuishia hapo. Mtume Muhammad akasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Mbona wewe unashiba na huyu ndugu yako hapa jirani hana kitu, wakati wewe huyu ni ndugu yako? Innamal mu'minuna ikhwa. Mtume alibainisha misingi ya dini katika siku hii ya leo, watukufu wa Islam. Akasema wala yahillu limri'in malu akhihi illa an tibi nafsi, si halali mali ya mtu isipokuwa pale itakapokuwa wewe una haki katika mali ile. Si halali. Na hatuwezi kuishi hivyo, hatuwezi kuishi hivyo, hatuwezi kukopeshana kwa sababu ukimkopesha harudishi. Ndio maisha tunaoishi, hatukopesheki, hatukopesheki, hatuwezi kuishi hivyo. Ndio maana tunakwenda katika mikopo ya riba. Lakini ingekuwa sisi tumeondoka katika hilo, tukafanyiana wenyewe kwa wenyewe, tukakopeshana wenyewe kwa wenyewe, maisha yasingekuwa mazito. Lakini kwa sababu tumeacha misingi aliyoitangaza Mtume katika Hijjatul Wadai akiwa katika viwanja vya Arafa, tumeiacha misingi hii. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal fajri wa layalin 'ashr. Barakallahu li wa lakum wal Qur'an al-azim. Wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an. Qulu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي حضر وبشر صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم أولا بتقوى الله أيها المسلمون الكرام. Ndugu zangu katika imani, niwahusie tena kama vile nilivyojihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zanguni, tumcheni Jalla Jalalu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hotuba yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia ya kwamba kullukum li adama wa adama min turab, nyote mnatokana na Adamu na Adamu anatokana na udongo. Sote sisi tunatokana na Nabii Allah Adam. Jeuri yetu inatokea wapi? Ufadhili wetu unatokea wapi? Wakati sote sisi ni wanadamu, kwa nini umnyang'anye yule mwanadamu mwenzio?
Kwa nini umuue yule kwa sababu ni binadamu mwenzio? Kwa nini? Mtume anatuambia kullukum li adama wa adama min turab, nyote nini ni wanadamu, mnatokana na Adamu na Adamu anatokana na udongo. Nini shida yetu? Nini magomvi yetu? Kwa nini iwe hivyo? Anaturudisha katika mstari, anatuambia kullukum li adama wa adamu min turab inna akramakum inda Allahi atqakum. Akaendelea kusema hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu. Hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu. Wewe mbona unajifanya mbora? Tena unajifanya wewe safi, unajifanya wewe umemaliza kila kitu. Inatokea wapi? Mtume Muhammadin anaturudisha katika mstari tena, katika siku ya Alwadaa, katika hutuba yake ya mwisho. Hutuba yake ya mwisho Mtume anasema inna akramakum inda Allah atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Mungu ni mcha Mungu. Hapa tulipo sisi kila mtu ni mbora, kila ni mtu ni mbora. Kwa nini? Labda ana maisha mazuri, labda ana kazi nzuri. Yani tunajifaharisha kwa vitu badala ya kujifaharisha kwa ucha Mungu. Sisi tunajifaharisha kwa vitu. Vitu unajiona bora kwa sababu ya kitu. Mtume hakujifanya bora, hakujifanya bora kwa hayo. Alijifanya bora na Mwenyezi Mungu akatuhakikishia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumwangalieni Mtume. Mtume aliishi vipi na watu ambao hawana kitu? Mtume aliishi vipi na makafiri? Mtume ameishi ndani ya makafiri, lakini alitoboa. Alitoboa. Aliishi katikati ya makafiri, lakini katoboa. Wewe na mimi hatutoboi kwa sababu hatufuati misingi na taratibu alizotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini akasema laisa liarabiyin fadlun wala ala ajami, hakuna kwa Mwarabu kujifadhilisha juu ya asiyokuwa Mwarabu. Na hili limo sana, mpaka makabila, kabila sisi ndio bora, wewe unatoka wapi hapa msikitini? Hakuna kitu hicho kwenye Uislamu. Laisa liarabiyin fadlun, hakuna kujifadhilisha kwa Mwarabu na kwa asiyekuwa Mwarabu. Unamuona taka. Na hata hapa nchini mwetu ilifika pahala kama kabila fulani hayatakiwa hata kutoa hutuba, hayatakiwa hata kuswalisha. Uislamu, Mtume Muhammad anasema hilo halimo kwenye Uislamu. Alimchukua Bilal bin Rabaha akitokea Ethiopia, Afrika, akamfanya yeye ndio muadhini wake. Anaadhiniwa na Bilal bin Rabaha. Swala haiswaliwi ila Bilal bin Rabaha ameadhini. Hata siku moja walifanya maswahaba wakamweka pembeni akaadhini mtu mwingine, malaika walishuka wanaisubiria adhana haijaadhiniwa. Malaika waliteremka, kumbe ilikuwa imetokea fitna kwamba huyu kila siku anaadhini, tumshushe leo. Akaenda akaadhini mtu mwingine, ile fitna ikasababisha adhana ile haikufika juu. Malaika hawakuisikia, wanateremka wanamuuliza Mtume Muhammadin, mbona hatujasikia adhana huko? Anauliza nani ameadhini? Anaambia ameadhini mtu fulani. Kwani Bilali alikuwa alienda wapi? Anasema hakuwepo. Kumbe alikuwepo, ameadhini Bilali. Mtume kamfanya mtu mweusi kuwa ndo mtu wake wa karibu, tena kwenye ibada, sio wa karibu kwenye fedha wala chakula, wa karibu kwenye ibada. Laisa Liarabiyin fadlun ala ajamiyin illa bitaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu. Waislamu, namaliza mazungumzo yangu, tuishi kwenye ucha Mungu, tuishi katika ucha Mungu. Pasina ya ucha Mungu hatuna njia mbele, njia yetu itaziba. Na Mtume alimalizia kwa kusema, na mimi namalizia na maneno haya Mtume aliyosema. Alisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akinukuu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekamilisha utaratibu wa maisha ya dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Allah anasema ametimiza neema zake kwetu. Subhanallah. Tizama hii aya, ni neema zipi Mungu ametimiza kwetu? Moja, kwanza katufanya Waislamu. Pili, katufanya tuna afya. Tatu, katimiza neema zetu kwetu. Hakuna chongo, hakuna mwenye akili mbovu msikitini hapa. Ni neema hiyo. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhika Uislamu uwe ndio maisha yenu, ndio dini yenu. Uislamu huo ndio taratibu zenu za maisha. Uislamu ndio mfumo wetu wa maisha. Kwenye Qur'ani kule Al-Imran, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Uislamu, mimi na wewe tuishi katika ucha Mungu. Kunu ibadallahi muslimina haqqan watamassaku bitalimi dini lislami wa adabi qaddimu al-a'mal as-salihat qabla al-mamat wa akthiru min al-istighfar was-salatu was-salamu ala rasulillahi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الحجرتين وعلى آل محمد. ويا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. صاحب التقوى والتوفيق أمير المؤمنين وإمام المتقين والصديقين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وضم بقية أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وأتم وهم وأكبر. وأقيموا الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.